Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. So hope kwamba uko vizuri sana. Umekutana nami hapa, naitwa Almachius Boniface Kanyasi, na kinachosubiriwa kwa hamu sasa ni kuona namna ambavyo sajili zinavyoendelea kumiminika, lakini kikosi cha Young Africans kimeendelea kufanya baraa, na nakwambia kwamba muda wowote kuanzia sasa Yanga watamtambulisha Paul Matthew ambaye yeye ana miaka 53 kwa mkurugenzi wao mpya wa ufundi. Kocha huyo ana uzoefu mkubwa sana kwani amedumu Super Sports Club United kwa miaka 10 huku akifanya kazi kama chief scout, video analyst na kocha wa makipa. Jamaa ana leseni B ya UEFA. Paul Matthew anasifika kwa kuvumbua vipaji vikubwa vya soka. Yeye ndo alimevumbua wachezaji kama Teboho Mokoena, Modiba na Kekana. Jamaa ana jicho la mpira. Yanga unasikia wamepita naye kama kipanga shwa. Na moja kati ya kitu ambacho napenda nikufahamishe, kwenye uchambuzi wangu nilikuwa nasema kocha kikosi ya Young Africans is a analytical person. Ni mchezaji ambaye anapenda sana kuanalyze vitu kabla ya kufanya maamuzi. Ana mifumo yake ambayo anaikubali, lakini anataka pia kumsoma mpinzani kitaalamu zaidi ili atengeneze mfumo sahihi wa kwenda kumdhibiti na kumpelekea kile anachostahili kupelekewa. That's why akahitaji kupata video analyst ambaye ni mzuri, ambaye anaweza kuipa Young Africans kile ambacho wanakihitaji. And then Paul Matthew is a guy ambaye yeye ameona kabisa huyu mtu ananifaa kwenye timu yangu. Kinachosubiriwa mpaka hivi sasa ni huyu mtu aweze kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans, and then Young Africans waendelee kufanya harakati zao. Kumbuka mpaka sasa Young Africans wametambulisha watu wanne, kwa maana wachezaji watatu pamoja na striker mmoja. I mean watu sorry, wachezaji watatu pamoja na kocha, kwa maana Chikola, Casemiro, Bala Musa Conte pamoja na kocha, lakini wameongeza mikataba kwa wachezaji wawili, Pacome Zouzoua pamoja na Mudathir Yahya. Basi ni hayo kwa sasa, subirini kuona kocha linatua, tutaendelea kufahamishana kila hatua. Asante, bye bye.